Anaitwa Martin Imbalambala. Nimekuambia kwamba Martin Imbalambala ni former AFC Leopards captain.
Naam.
Alikuwa captain, alichezea AFC Leopards kuanzia 2011 mpaka 2016, lakini alipofika 2018 Martin Imbalambala he went blind. Yuko katika laini yangu ya simu ambayo ilikuwa na mazungumzo na yeye kwa takriban kama dakika 20 hivi, all the way kutoka upande wa Vihiga. Martin Imbalambala, habari ya asubuhi my brother.
Naam. Salama sana.
Happy New Year Martin Imbalambala.
Happy New Year too.
Habari ya Vihiga,
Ah, iko salama.
uko salama eh?
Eh, jua ndio kali.
Emmanuel Mwashumbe kutoka Radio Maisha, na kwa hivi sasa Martin Imbalambala uko katika kitengo cha Survivor.
Yeah.
Labda kwa hivi sasa wale wa Kenya ambao hawajui nazungumza na nani, maybe introduction, huyu Martin Imbalambala alizaliwa wapi na kadhalika na kadhalika. Tumjue Martin Imbalambala.
Okay, kwa majina ni Martin Imbalambala. Mimi ni mzaliwa wa kijiji kinaitwa Kisatiru. Nilizaliwa mwaka wa 1988. So mimi masomo nilisomea Kisatiru Primary kuanzia nursery school class 1 mpaka class 8.
Okay.
Nikamaliza class 8 2005.
Ndio.
Then nikajoin Chavakali High School 2006.
Ehe.
So for one year school fees ikaleta shida, ni ile wazazi walikuwa wamekufa wote 2004.
Ndio.
Then ninashukuru Vihiga High School ikiwa na principal Indimuli Kahi, wakanichukua nikaenda kusoma Vihiga High School from form 1, form 2 mpaka form 4 bila kulipa school fees.
Ndio.
So nilikuwa nimecheza huko mpira. So vile nilimaliza form 4 2009, yani nilimaliza shule 2009 and then kimpira nilianza mpira kaa niko mtoto mdogo.
Ndio.
Nilicheza primary level mpaka provincial level.
Ndio.
Then high school pia nilicheza mpaka provincial level. So kulikuwa na chuo inaitwa Kakamega ilikuwa inatukazia sana.
Okay.
So 2009 nilimaliza form 4, 2010 nikajoin FC Leopards.
2010 ndio ulijoin FC Leopards.
Naam.
Ulimaliza shule 2009, 2010 straight away ukaingia FC Leopards.
Naam.
Nini kilichangia mpaka wewe kuingia FC Leopards? Maanake FC Leopards unajua tena ni timu kubwa ile by the way katika National League.
Okay.
Uliingia vipi FC Leopards? Uliingia namna gani?
Baadaye pia ilikuwa bidii yangu na discipline, and then most of the time tulikuwa tunafunga shule, FC Leopards walikuwa wanakuja kufanya mazoezi Chavakali, kwa uwanja wa Chavakali.
Ndio. Ehe.
So kulikuwa na ile combine ya Chavakali, so most of the time ilikuwa anapatikana kwa hiyo combine na tunacheza na FC Leopards. So hapo ndio walininote.
Nani alikupigia simu? Yaani ilikuwa namna gani mpaka ukaambiwa by the way Martin Imbalambala tunakutaka FC Leopards? Ilikuwa namna gani? Mwaliko wako ulikuwa vipi?
Mwaliko wangu ilikuwa mzuri cause hiyo time walikuwa na coach Nick Yahama. So Nick Yahama ndiye aliniapproach akaniambia nataka nikusign ka FC Leopard. Though nilikuwa bado muoga, but kwa sababu kwa mind yangu goals zangu ilikuwa kuchezea FC Leopard. So sikuogopa, nikaenda FC Leopard na nikaribishwa vizuri, and then bidii yangu pia ikanipea nafasi kwa FC Leopard.
Okay. So ikabidi umehama kutoka Chavakali na kuhamia Nairobi.
Naam.
Ulipohamia Nairobi, mtaa wako wa kwanza ulikuwa ni gani Martin Imbalambala?
Madu Makadara.
Makadara.
So Jogoo Road, yeah.
Makadara.
Yeah, Makadara.
Life ikaanzia Makadara.
Yeah.
Tell me your journey, niambie safari yako ulipoingia Nairobi, ilikuwa namna gani? Uliingia kwa nani? Ulienda ukachukua nyumba FC Leopards walikuchukulia nyumba, uliingia kwa mtu, yani uliingia vipi Nairobi Martin Imbalambala?
Vile niliingia Nairobi kwanza, FC Leopard ilikuwa na club house hapo Kangemi.
Ndio.
So nilianza kuishi hapo Kangemi, but ikaonekana watu wanaishi club house salary yao ni less. Ikabidi nimejisanua, ikabidi nijitoe ndio niende kuishi Madu, ndio at least nipate kitu poa.
Okay.
So nilienda kazini yangu ndio alinikaribisha huko Makadara.
Okay.
Nikakaa naye for 2 months and then nikaanza kuishi kivyangu.
Okay. Game yako ya kwanza ulipokuja Nairobi sasa ile official umeingia Martin Imbalambala amesainiwa FC Leopards. Game yako ya kwanza ilikuwa ni lini na ilikuwa ni baina ya timu gani?
Game yangu ilikuwa 2010 hiyo.
2010 game yako ya kwanza.
Yeah, nikicheza na Bank of Ethiopia.
Okay.
Yeah, ile ilikuwa inaitwa Go TV. So AFC walikuwa wamewin Go TV. So game ya kwanza ilikuwa na meet timu kutoka Ethiopia.
Wapi, Kenya ama Ethiopia?
Tulikuwa tunacheza Nyayo.
Nyayo Stadium.
Nyayo, and then pia hiyo game by the way ilifungua njia zangu kwa hiyo game nilipiga bao mbili na tuliwin 3-1.
Ulipiga bao mbili, Martin Imbalambala.
Yeah.
Okay. Sasa manake wewe straight away twende ulirise mpaka kuwa captain. Hii captain ulipatiwa lini ya AFC Leopards?
Captain ya AFC Leopards nilipewa 2011.
2011.
Yeah.
So 2010 umeingia, 2010 umeingia
So 2011, 2010 niliingia. 2010 niliingia, 2011 nikapewa captain.
Hivi ukiwa katika timu mpaka ufikie kiwango unapatiwa captain, huwa ni vitu gani vinaangaliwa, Martin Imbalambala?
Discipline, performance
Discipline, performance
na ile leadership.
Na leadership.
Leadership, coaches huona tu leadership, wanaona huyu chali anaweza lead watu fulani.
Okay.
So nakumbuka hiyo mwaka nilichaguliwa, kuna akina Mike Baraza, Allan Wanga alikuwa ametoka Upro.
Ndio.
But kocha akanichagua.
Hivi kulikuwa namna gani? Maanake Martin Imbalambala umeingia tu FC Leopards 2010, 2011 tayari umepatiwa captain. Kulikuwa na masini ambao umepata FC Leopards. Ilikuwa namna gani? Reception ilikuwa vipi, Martin Imbalambala?
Ilikuwa poa kwa sababu vijana ama chali by the way ilikuwa wamecheza ball wanaelewa ni nini, so walikuwa wananilead, wananiguide, wakiona by the way naenda wrong, hao ndio wananisaidia. So most of advice nilikuwa na seek kutoka kwao, so mimi ndio captain.
Okay.
Hello? So most of the time nilikuwa na seek advice kutoka kwao, and then vitu zina run poa.
Nakusikia Martin Imbalambala. Twende sasa straight away katika condition yako. Unafahamishwa kwamba Martin Imbalambala ulikuwa unauona mpira, ulikuwa unaona goalkeeper, ulikuwa unaona kiwanja, ulikuwa unaona mashabiki wako, ulikuwa ukipiga chenga unaanza kuona, lakini nafahamishwa kwamba jambo la kusikitisha kwa hivi sasa Martin Imbalambala hauoni.
Naam, ni painful. Because nakumbuka 2016
Ndio.
nilijoin Nakumatt FC.
Ulifanya nini?
Nilijoin Nakumatt FC.
2016.
20
Hello?
Naam.
Umesema 2016 ukajoin Nakumatt FC.
Nakumatt FC.
Na kusikiza, twende kazi, nipe story.
Nikacheza hapo for one season. Nikaenda Kakamega Homeboyz.
Ndio.
Nikacheza for 6 months. Nikakuja Vihiga United.
Ndio.
Nikacheza for one season. Hiyo sasa ilikuwa 2018. So nilikuja nikapata injury. Nikajipe off kidogo. So vile nilitoka hapa nikaenda Thika kutembelea brother yangu.
Ndio.
Nikaanza kutrain na Bidco FC.
Thika sasa.
So one day ilikuwa sad because nilitoka mazoezi asubuhi kuingia kwa nyumba nikakuwa na fever. Nikachukulia ni kuwa ni malaria ama ni kawaida tu.
Ndio.
So vile usiku itakuwa ni severe headache.
Ndio.
Mi nikameza tembe, nikaenda nikalala. So vile ilifika saa 9 asubuhi ilikuwa kichwa na pain sana. Tena nikapewa dawa nikameza. Bro akaniambia ifike morning nikupeleke hosi. Vile ilifika 6 naamka nikaenda mazoezi, ndio kichwa imepoa.
Ati vile umeamka 6?
Ndio najipanga niende mazoezi, kichwa ilikuwa imepoa. Hey, brother, kuambia wife washa taa, ananiambia light inawaka. Nipe simu niangalie ni saa ngapi. Hey, namuuliza simu imezima, ananiambia simu inawaka. Hapa hapo ndio nilijua kuna noma basi.
Wacha.
So hapo ndio sight ilienda tu hivyo basi.
Hivyo tu Martin, yani kuumwa na
So sight yangu ilipotea saa 9 asubuhi kukielekea kukikucha.
Saa 9 asubuhi kikukucha.
Kukikucha ya. So ndio vile ilifika saa 1 brother yangu akanikimbiza hosi, baadaye doc akasema hakuna shida. But mi sioni.
Yani ngoja nikupate Martin jamani. Hiyo wakati kichwa kikianza kukuletea problem unaona fresh.
Yeah.
Umepiga dina yako unaona fresh ugali wako Martin.
Kabisa, mpaka na watch game, nika watch game, nikaenda kulala.
Kwa hivyo hata ukipambana na kichwa kukuuma masaa 7, masaa 8 bado unaona fresh.
Naona fresh sana.
Ulikuwa unaona kabisa light imewaka katika room na kila kitu.
Kila kitu.
So saa 9 ile kuamka kichwa bado kinakuma ama kichwa kimepoa?
Saa 9 ndio kichwa ilikuwa painful kabisa. Ndio ilikuwa sasa ile noma saa 9 hiyo, nikameza tembe.
Ndio.
Nikarudi kulala. So vile ilifika saa 12 ili kichwa ilikuwa imepoa.
Hebu niambiaje Martin, labda ulikuwa unasikia macho, ulikuwa unasikia namna gani? Unasikia ni kama yanawasha, unasikia pia yanauma. Yaani what was happening? What was happening? Make me understand, Martin Imbalambala.
Ilikuwa painful, ilikuwa pain, ilikuwa kwa forehead, haikuwa kichwa yote. Na macho haikuwa inauma.
Ndio.
Ilikuwa tu ni pain.
Unasema washa taa, kumbe taa imewashwa.
Wife ananiambia light inawaka.
Ndio.
Nipe simu niangalie ni saa ngapi. Namuuliza kwani simu imezima? Ananiambia simu inawaka.
Hauoni chochote kabisa Martin, unaona tu giza.
Total darkness.
Oh my God, Martin Imbalambala, my friend. Ukapelekwa hospitali.
Nikapelekwa hospitali nikaambiwa hakuna shida.
Ndio.
So nikapelekwa ingine kwa ya macho sasa.
Ndio.
Hapo Thika Medical. Wakanipima, wakanipea madawa, nikarudi home.
Wakakwambia nini hapo? Wakikupima wamekwambia nini hospitali?
Hiyo nayo walisema tu haoni shida.
There was nothing wrong.
Mimi sioni.
Kwa hivyo hata daktari akakwambia hauna shida, utaona, tukupatie madawa uende ukunywe kidogo utaona.
Uende ukunywe by tomorrow morning utakuwa umeanza kuona.
Okay, wakakupa madawa Martin, ukaenda nyumbani.
Nikaenda nyumbani. Kufika home sasa ndio balaa.
Balaa unamaanisha nini?
Yaani sasa hakuna hata kitu naona. Then mwili nauma. So ndio nikatumwa Sabatia.
Ukatumwa?
Nikaambiwa nikuje Sabatia huku nyumbani sasa.
Ndio.
So vile nilikuja Sabatia ndio akaniambia optic nerve iko damage.
So nani amekutuma Sabatia? Na Sabatia umetumwa wapi hapo?
So vile nilikuja nyumbani kuna group ya mafans wa Kisatiru.
Ndio.
Waliform group ya WhatsApp wakanichangia pesa. Nikaenda nikapiga CT scan, nikapiga MRI. So ikaonekana kuwa optic nerve iko na problem.
Ndio.
So nikaanza matibabu Sabatia, but hakukuwa na change.
Ndio.
Nikaendelea hivyo na madawa, and then kuna time Mungu ailaze roho yake mahali pema penye wema, McLean akanichukua akanipeleka Lions Eye Hospital.
Ndio.
So Lions Eye Hospital nikaendelea na matibabu, kesi ni ile tu, wananiambia optic nerve iko na shida.
Okay.
So na optic nerve haiwezi fanyiwa surgery.
Ndio.
So na nini Lions Eye Hospital nikapewa madawa tena, nikakaa huko for 3 months.
Nini Lions Hospital hapo? Ndio.
Nikakaa for 3 months at least hapo nikaona change kidogo, light ikaanza kuongezeka kwa macho kidogo. But siwezi ona mtu, ni light tu.
Hivyo ni light tu, lakini kwa mfano nikisimama mbele yako huwezi kujua kama ni Mwashumbe amesimama mbele yako.
Siwezi jua ni Mwashumbe amesimama mbele yangu. Ni kivuli tu, nikaa kivuli yani.
Ndio.
Sasa nikarudi home. Nimekuwa home nikiendelea na matibabu. Then watu walikuwa wananisaidia baadaye, watu wengi wamenisaidia, Wakenya wengi wamenisaidia na nashukuru.
Okay.
Because Vihiga alumni waliingia ndani.
Ndio.
Waka join na AFC Leopards na fans wakaninunulia vitu za salon, mama ni salonist. So hizo ndio zimekuwa zikitusustain, at least anaenda huko anapata kitu. Then maisha inaendelea. So after tumemaliza 3 weeks, kuanzia nitoke Nairobi, kuna jamaa wa Murang'a Kings.
Ndio. Ndio.
Hiyo timu inacheza nationwide. Anaitwa Robert Macharia.
Ndio.
Ndiye ameniita Nairobi juzi. Kanirudisha tena hosi, lakini ilikuwa private.
Ndio.
Kesi ilikuwa tu ni ile ile.
So ngoja nikuulize aje Martin Imbalambala.
Yeah.
Hizi hospitali zote ambazo umeenda, je, kuna vile wanakuambia kuna matumaini utaona tena, ama what is the condition right now?
Wanasema optic nerve ina take time.
Kufanya nini?
Yaani ina take time, si kitu wataharakisha tu, inaweza rudi ya mikosi.
So kwa hivi sasa condition yako iko namna gani? Kuna vile unaona improvement yoyote labda Martin Imbalambala, kuna vile maybe unaona kuna chochote, are you feeling anything maybe?
Ni light tu ile, lakini siwezi kudanganya, naweza tembea 20 meters alone peke yangu mpaka nigaidiwe.
So matumaini aliyokuwa nayo ni kwamba huenda maybe optic hii nerve yako ikakuwa ikarejea back into normal na ukaona tena, Martin Imbalambala.
Hivyo ndio naomba.
So far maisha yako namna gani ndugu yangu? Maana wewe ni mtu ulikuwa unaona, ulikuwa unaweza kwenda chooni peke yako, ulikuwa unaweza kutoka ukavaa nguo ukaenda mtaani peke yako, ukafanya kazi zako za usalonist peke yako. Iko namna gani kwa hivi sasa maisha, Martin Imbalambala?
Maisha ni hard, brother. Maisha ni ngumu cause mi ndio nilikuwa breadwinner.
Ndio.
Hii niko nategemea watu, mtu asipokupea ni hivyo. Then ile kutembea nilikuwa nimezoea kutembea mimi peke yangu. Hii ni noma mpaka nigaidiwe. Then painful sana. Hello?
Martin, umekubali, imekuaffect psychology, yani nataka kuingia katika akili yako, huwa unafikiria nini katika hii situation ambao uko kwa hivi sasa, Martin Imbalambala?
Mi kwanza nashukuru Mungu kunipea wife understandable,
Ndio.
ambapo amestand na mimi tangu nipate shida, hajaniachilia, anani encourage.
Mhm.
Mi mwenyewe pia nashukuru God alinipea power cause watu wengi hupatikana kwa hii situation huwa wanaend up kuwa depressed.
Ndio.
But mi nashukuru God bado na nguvu na nina imani kuwa one of these fine days vitu zitarudi poa.
Okay. Kile kitu kimekuwa kigumu sana kwako ni upande wako ni kama kitu gani hivi, Martin Imbalambala?
Imekuwa pande ya matibabu,
Ndio, matibabu.
then food pia imekuwa ni noma cause unajua mama anaweza enda mahali pia asipate, unapata ni hard la.
Okay.
So ndio nilikuwa nakwambia, nilikuwa kwa hiyo story ya Macharia. Macharia alinipeleka, at least nikapata documents zenye zilikuwa zinahitajika. Then nikarudi home.
Ndio.
So nashukuru sana pia Fred Arocho.
Ndio.
Arocho amepush sana hii kwenda kusomea hizi braille. So amepush wakapatana na watu wa Kenya School of Blind.
Okay.
Na pia nashukuru sana hiyo chuo kwa sababu wamekubali kunisimamia na wamesema wanakubali, wananikaribisha kwa shule yao, shughuli zote watasimamia. So nangoja tu Arocho wanakuja wanichukua on Tuesday, wanakuja kunichukua huku Ushago Tuesday, then niende ni join.
So kama paka umekubali Imbalambala kwenda kusomea, kwenda Thika kusomea kujifunza, ni kusoma na kadhalika na kadhalika, ni kumaanisha kwamba umekubali, umeaccept kwamba ndio situation yako kwa hivi sasa, ama kuna vile pia uko na matumaini vile madaktari wanavyoongea kwamba maybe huenda nerve yako ikarejea vizuri na kuona tena?
Okay, inabidi nikubali cause nimesuffer for long from 2018.
Ndio.
Hiyo ni time long, so naenda huko kusoma ndio, but still nitaendelea na matibabu.
Utaendelea na matibabu.
Naam.
Umeniambia kwamba ulikuwa na vyombo vya saloon, kwamba labda saluni yako bado inaendelea maybe kwa usimamizi wa bibi yako?
Bibi yangu anaendelea.
Ndio.
Anaamka asubuhi anaenda huko, anatoka huko jioni, bado anaendelea na hiyo shughuli.
Okay.
Naam.
Martin Imbalambala, pole sana ndugu yangu.
Asante hapo.
Pole sana ndugu yangu. Na maybe mtu yote anataka maybe kuwasiliana na wewe, maybe mtu anakusikia kwa hivi sasa katika radio, anaweza wasiliana na wewe kivipi maybe, Martin Imbalambala?
Okay, kwanza kitu ya kwanza, Wakenya wote mimi naweza washukuru wote wenye wamenisaidia na wote wenye bado wanaendelea kunisaidia.
Ndio.
Ningeomba tu hata kama bado naenda shule hivi, ile mtu mwenye ana ile roho ya usaidizi, ile shilingi yako 10, ile shilingi yako 1, bado itanisaidia sana because hii mwendo ni ndefu.
Nikasema nitaimaliza saa hii na sitaimaliza.
Ndio.
Wakenya wakinifikiria nitashukuru sana, na Mkenya yote mwenye anataka kunipata, nambari ya simu ni 07 40
Nakusikia Martin, ndio.
91
Ndio.
61
Ndio.
26.
Alright, rejelea tena maybe. Kuna mtu maybe angelipenda namba yako.
07 40 91
Ndio. Ndio. Ndio.
61
Ndio.
26.
0740916126.
26.
26, ha?
Kuna ingine pia.
Ndio.
07
Ndio.
260
260
51
51
882.
882. 0726 051 882.
Naam.
Confirm 0726 051 882.
Yeah.
Martin Imbalambala.
Naam.
I'm very sorry my brother. Pole sana kwa yale ambayo amekukumba.
Yeah.
Na nakushukuru sana kuweza kukua mkakamavu na kushare historia yako hewani kupitia Radio Maisha. Tuko mbele pamoja.
Nashukuru brother.
Asante sana, nitakupigia simu tuongee.
Haya, poa poa.
Tuko mbele pamoja. Thank you very much. Nasalimia dadangu hapa hivi ambaye ni bibi yako, namwambia Mwenyezi Mungu atamjalia na asante kwa kazi nzuri ambayo anaifanya hapo nyumbani.
Safi brother.
Mwambie tunampenda sana.
Haya, sawa.
Ashikilie hapo hapo.
Haya.
Asante sana Martin Imbalambala. Mwenyezi Mungu akuongoze, akulinde na Mwenyezi Mungu akuregeshee sight yako jamani.
Amina.
Tunatamani kukuona tena ukirejea kiwanjani Martin Imbalambala.
Safi bro.
Happy New Year and all the best my brother Martin Imbalambala.
Happy New Year to you.
Tuko mbele pamoja.